أنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. Ndugu zangu katika imani, wana wa Matui, awali ya yote ninakuhusieni, lakini pia ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio ni katika kumcha Allah, hakuna njia nyingine inayoweza mfanya mwanadamu akafanikiwa katika dunia hii, kadhalika kesho yaumul qiyama, ila ni kwa kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wema wanatuambia attaqwa Allahi hiya hisnul mu'min min albalaya wal fitan. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kinga ya mu'min ambayo akiishika inakuwa ni sababu kwa muumini huyu akaweza salimika na balaa mbalimbali zilizoko katika dunia hii, kadhalika fitna mbalimbali zinazowaelekea wanadamu ndani ya dunia ambayo tunatembea juu yake. Lakini kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu lisaadatihi fi dunya wal akhirah, ndiyo sababu ya kuwa mtukufu muumini huyu katika maisha ya dunia haya, kadhalika kesho yaumul qiyama. Tumuombe Allah atuishilize katika dunia hali ya kuwa tukiwa ni wacha Mungu, na siku insha Allah anachukua roho zetu azichukue hali ya kuwa tu wacha Mungu, na yaumul qiyama atufufue tukiwa ni wacha Mungu, na atuweke katika pepo ambayo ameiandaa kwa ajili ya wacha Mungu. Ndugu zangu, katika muda huu wa kuelekea salatul asr, tunaamini kalima yangu kwa urefu ndio itakuwa kalima ya kwanza toka tumeingia katika kata hii ya Matui. Na mimi napenda nikukumbusheni kutokana na nyasia mbalimbali ambazo Allah tabaraka wa taala ametuhusia ndani ya kitabu chake kitukufu. Ni muhimu sana Muislamu akashikamana na nyasia za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa usia una haki ya kufanyiwa kazi na hauna haki ya kutupwa na kudharauliwa.
Katika Suratul An'am Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja nyasia 10 kwa watu wa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambao sisi tuko ndani ya umma huu. 151 Suratul An'am. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul ta'alu atlu ma harrama alaykum rabbukum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wala taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq dhalikum wasaakum bihi la'allakum ta'qilun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qul ta'alu atlu ma harrama alaykum rabbukum. Muhammad, sema waambie washirikina ambao bado wanaabudia mizimu, waambie washirikina ambao bado wanaabudia miti, wanaabudia masanamu, wanaabudia itikadi za makabila yao, hawamwabudu Allah tabaraka wa taala. Nini awasomee Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Alla tushriku bihi shay'a, kwamba Mola wenu anasema mnapoishi katika dunia hii msimshirikishe yeye na chochote. Alla tushriku bihi shay'a, msimshirikishe Mola wenu na chochote. Ndugu zangu, shirki maana yake ni da'watu ghairi llahi ma'ahu, ni kuomba au kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja naye Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya shirki. Yeyote anayeomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala au anayeabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala au anayetegemea kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika huyu ni mshirikina. Na wanawazuoni wetu wa Kiislamu wakasema shirki imegawanyika katika vigawanyo vikuu viwili. Kigawanyo cha kwanza ni shirkul asghar, shirki ndogo ambayo la yukhriju sahibuhu anil milla, haimtoi mtendaji wake toka katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliisema shirki hii, akhwafu ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, kubwa miongoni mwa ambayo ninayahofia kwenu ninyi baada ya mimi kuondoka ni shirki ndogo. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wama huwa ya Rasulallah, na ni ipi hiyo shirki ndogo ewe Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia ni arriya, Kufanya ibada ili mtu aonekane na watu. Mtu anafanya ibada ili watu wasikie kuwa fulani na yeye anafanya ibada. Kujionesha, kutaka kusikika ni miongoni mwa shirki ndogo ambazo hakika zikikaririka, zikizidi kutendwa na mtendaji, huenda ikamsukuma katika shirki kubwa, yakamfika maafa katika dunia hii, kadhalika kesho yaumul qiyama. Na Allah akatukumbusha juu ya shirki hii aliposema, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha, yeyote ambaye anataraji iko siku anaishi katika dunia hii lakini atakufa, atafufuliwa, atasimamishwa mbele ya Mola wake, basi na atende matendo mazuri katika dunia hii kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asishirikishe katika ibada za Mola wake na yeyote. Asifanye ibada yeyote katika ibada ambazo Allah ameziamrisha zitendwe na wanadamu ili watu wajue kuwa na yeye anaabudu, au watu wamuone kuwa na yeye anaabudu, au watu wasikie kuwa na yeye anaabudu. Akisimama kufanya ibada afanye kwa ajili ya Allah mmoja, kwa sababu yeye ndiye aliyewaumba wanadamu na hakuwaleta wanadamu katika dunia hii isipokuwa kwa lengo la ibada, aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na kwa hakika sikuumba majini wala sikuumba wana wa Adamu isipokuwa viwili hivi, aina mbili hizi za viumbe nimeziumba nikazilete katika dunia hii, lengo waniabudie mimi. Sasa ibada mwanadamu azitende kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asifanye ibada kwa lengo la kuonekanika na watu, wala asifanye ibada kwa lengo la kusikika na watu. Ndugu zangu, wanawazuoni wetu wakasema aina ya pili ya shirki ni shirkul akbar, ni shirki kubwa, alladhi yukhriju sahibuhu anil milla, ambayo inamtoa mtendaji wake toka katika Uislamu. Akitenda automatically, moja kwa moja mtu anatoka katika Uislamu, ambazo nazo pia zimegawanyika kwa aina nyingi kama tutakavyoona. Aina hii ya pili ya shirki, ndugu zangu, kwa kuwa inamtoa mtu katika Uislamu, ni shirki iliyokemewa makemeo ya hali ya juu na Qur'ani, lakini pamoja na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu, ndugu zangu, ndiyo dhambi kubwa kuliko dhambi nyingine zote, dhambi nzito kuliko dhambi zote, ndiyo dhambi ambayo mwanadamu akiitenda akafa hali ya kuwa ni mwenye kuitenda hawezi samehewa na Allah tabaraka wa taala. Ndiyo dhambi ambayo mwanadamu akiitenda ikiwa atakufa hali ya kuwa anaitenda akawekwa ndani ya moto wa Jahannam, hawezi toka katika moto huo milele, bali ndiyo dhambi peke yake ambayo mwanadamu akifa nayo inakuwa ni haramu kuipata pepo tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mafikio ya mshirikina ni moto wa Jahannam. Allah atulinde, atunusuru na atuweke mbali na shirki. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha ndani ya Qur'an aliposema, Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika ya Allah hasamehi kushirikishwa pamoja naye na chochote, hasamehi. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini anasamehe dhambi iliyo kinyume na shirki kwa yule anayetaka msamehe. Shirki, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hakika hali ilivyo, yeyote katika wanadamu anayeishi katika dunia hii akatenda shirki akafa hali ya kuwa ni mshirikina, mwanadamu huyu ni haramu kwake yeye ingia peponi, mafikio yake ni moto wa Jahannam. Wa mali dhalimina min ansar, na hawana madhalimu wa kuwanusuru na moto wa Jahannam. Shirki, ndugu zangu katika imani. Abdillahi ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma, sahaba mtukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema qultu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilisema kumwambia Mtume wa Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, ayu dhambi a'dham ya Rasulallah, ni ipi dhambi iliyo kubwa kuliko zote ewe Mtume wa Allah mbele ya Allah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhuma, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Dhambi iliyo kubwa kuliko dhambi zote ni kumjalia Allah na Mungu mwingine na mshirika mwingine, wakati yeye Allah ndiye aliyekuumba, ndiye mwenye mamlaka ya kuabudiwa, hana mshirika katika kuabudiwa. Na kuamini kuwa Allah ndiye muumba ni imani inayoaminiwa na wote waliomwamini Allah, hata wale ambao hawajamwamini Allah. Mfate mshirikina. Na kasema haya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an. Muhammad, ukisema kuwauliza nani kaumba mbingu, nani kaumba ardhi, nani amekuumbeni, watasema Allah. Hata asiyemjua Allah ukimuuliza umeumbwa na nani, atakwambia nimeumbwa na Allah. Anakiri hivyo. Hakuna anayeweza msaidia Allah kuumba. Wanadamu wangeliweza kuumba leo, pangelikuwa na viumbe vilivyoumbwa na wanadamu, lakini na kuendelea kwa teknolojia wanaishia watu kutengeneza maroboti, majitu ambayo hayana akili, yanatengenezwa, yanakuwa yanaendeshwa kwa remote, kwa nguvu ya umeme. Kila ambacho mwanadamu anataka alifanye litafanya. Halina akili, halina roho, na mwanadamu ameshindwa kutia roho ndani ya hilo dude alilolitengeneza. Hii ni kuonesha kwamba muumba ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Huyu ndiye ana haki ya kuabudiwa, huyu ndiye ana haki ya kutiiwa, huyu ndiye ana haki ya kufuatwa kwa kila kitu. Muislamu anapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na aina yeyote miongoni mwa aina mbalimbali za shirki, Muislamu huyu anaharibu ibada zake nzuri, ibada zake safi ambazo huenda amezitenda kwa muda wa miaka mingi mbele yake Allah tabaraka wa taala. Allah anasema katika Qur'an, anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nasikiliza maneno haya ikiwa yanamuelekea Khairul khalqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi hali iliyopo baina yangu na yako itakuwa ni ngumu na mbaya mno. Walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk walitakunanna min alkhasirin. Muhammad, tunaleta wahai kwako. Wahai huu tuliupeleka pia kwa mitume waliokuwa kabla yako, kuanzia Nuh alayhi salatu wassalam mpaka Isa alayhi salatu wassalam. Wahai gani? La in ashrakta la yahbatanna amaluka, ikiwa utashirikisha kwa shirki moja tu katika ibada zako mbalimbali, matendo yako yote, ibada zako zote safi zitaharibika, zitaoza, zitakuwa hazina faida. Walitakunanna minal khasirin, na utakuwa ni miongoni mwa wenye hasara mbele yetu siku ya Kiyama. Ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kiumbe ambaye hajapatapo tokea kiumbe bora kama yeye toka Allah alipomuumba mwanadamu wa kwanza Adamu alayhi salatu wassalam mpaka kiyama kitasimama. Kiumbe ambaye hajapatapo tokea kufanya makosa ya kumkosea Allah na Allah akamsafisha na akamfanya kuwa ni mwanadamu atakayeishi katika dunia hii hali ya kuwa amesalimika na machafu. Lakini pamoja na mazingira hayo, Allah anamwambia ukishirikisha tu ibada zako zote zitaharibika na utakuwa kwetu sisi ni miongoni mwa wenye hasara. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anatuambia, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, lau watashirikisha kwangu mimi na chochote, yataharibika, zitaharibika ibada zao zote nzuri wanazozitenda, hazitokuwa na faida na wao. Shirki, ndugu zangu katika imani, ambayo ukweli na usahihi katika maisha ya wengi katika Waislamu wa leo, sisemi wasio Waislamu. Fama ba'da al-kufru adh-dhanb, akishamkufuru mtu Allah tabaraka wa taala, hakuna baada ya dhambi hiyo ya kumkufuru Allah dhambi nyingine itakuwa ni nzito kwake yeye, atatenda dhambi zote. Lakini masikitiko na huzuni ni kwa Waislamu ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wamemkiri Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu hawa leo wanaishi katika kiza cha ushirikina ambao ulipigwa vita takriban miaka 1436 leo. Leo shirki imetamalaki katika maisha ya Waislamu katika kila nyanja. Muislamu leo akiugua hatafuti matibabu ya maradhi aliyoyapata kwa njia anazozikubali Allah tabaraka wa taala na alizozifundisha na kuzielekeza mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ni ponyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema likulli da'in dawa, kila maradhi ambayo yanawakumba wanadamu leo hii, maradhi hayo yana dawa. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Dawa ya maradhi au maradhi yanayosumbua watu, wako ambao wamepewa uwezo wa kujua dawa ya maradhi hayo na wengine wamenyimwa. Muislamu akihisi sikio linawasha, amelala shingo haiumi, akiamka asubuhi shingo inauma, maana yake haiwezekani bana, kuna mkono wa mtu.
Shirki namba moja inayotendwa na Waislamu leo, lazima aende kwa mtaalamu. Anahitaji mganga wa kienyeji kupiga ramli, anaitwaje? Mtazamiaji. Anaenda kwa mtazamiaji, anaenda kuangalia mambo, maanake huyu ndio mtaalamu, ndio atamwambia habari, kwa nini shingo yake kaamka anaumwa, inamuuma. Akifika kwa mtazamiaji, kwa sababu na yeye kazi yake kubwa ni uongo na hana mazingira ya kusema ukweli, atamwambia tu pale mtaani kuna mwanamke mmoja mrefu mrefu hivi mweusi, huyo ndio huwa anakuchezea usiku. Haiyumkini mtaa wenye watu pengine 1000, wenye watu 500, 200, halafu wenye wanaoishi mtaani hapo wote wakawa wafupi. Lazima atatokea mwingine mrefu, mwingine mfupi, mwingine yuko kati na kati. Sasa huyo ndiye anayekuchezea. Na kwa kuwa unajua kweli nyumba ya tatu tu kutoka unapoishi kuna mwanamama mrefu mweusi, unamwambia tawire baba. Umesema ukweli bwana, huyu kweli mtaalamu. Na tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu fakad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumwendea mtazamia nyota, mpiga ramli, akamsadikisha yale atakayomwambia, huyo ameyakufuru, ameyapinga yale yaliyoteremshwa kwa Muhammad, rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Hii ni shirki namba moja. Akitoka hapo ataambiwa lazima ulete kuku, ulete mbuzi, ulete kondoo, ulete ng'ombe. Hakuna mganga wa kienyeji anayemwambia mgonjwa wake ili nitazamie habari zako, leta matembele au leta mlenda au leta kisamvu. Anataka kitoweo kitamu, kuku, mbuzi, kondoo, ng'ombe. Ungekuwepo na ngamia nao pia wangeitishwa, wala haambiwi leta punda. Na haitokezei siku moja yule kuku akichinjwa pale ukaambiwa chukua nenda naye, maana yake huyu ni sadaka ya mganga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vichinjwa vya sampuli hii havifai kuliwa, bali mtendaji wa vichinjwa hivi amelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Laana Allahu man dhabaha lighairi llah, amemlani Allah kila yule ambaye anachinja kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Tunachinja sisi kwa mizimu ili mizimu hiyo itupe habari ya yale ambayo yapo kwa mtu ambaye amesimama mbele ya mtu apate kuelezwa habari zake. Mwingine akitoka hapo anaambiwa ili ujilinde, chukua hirizi, ning'iniza kiunoni, ning'iniza shingoni, ning'iniza mkononi, na mazingira yanayofanana na hivyo. Anaishi Muislamu akitegemea hirizi, anaishi Muislamu akitegemea bangili. Wewe umevaa bangili la nini? La shaba hili, anasema linanikinga na maradhi, linanikinga na vitu vibaya. Mtibuji, ndugu zangu katika imani, mganga anayemtoa mwanadamu kwenye mashaka, kwenye madhila ya maradhi na mengineyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema amman yujibu almudhtarra idha da'ahu wa yakshifu su. Ni nani anayemjibu yule aliyezidiwa na matatizo, maradhi, mikwamo ya kimaisha? Nani anayemjibu mtu huyu kama siyekuwa Allah tabaraka wa taala? Ni nani? Allah peke yake. Ndugu zangu, mazingira ambayo ninyi mnaishi nayo, ambayo unakuta asilimia kubwa ya kazi mnayoifanya ya kuendeshea maisha ni kilimo. Hata kwenye kilimo pia kuna shirki. Halimi mtu, hapandi, haandai shamba mtu kwanza afanye ushirikina. Nakwambia kuna watu magwiji wa kuiba mazao ya watu. Sasa hili shamba limeshaandaliwa, lazima kwanza lizindikwe.
Maadam tumepanda lazima tuzindike. Mazindiko yanakuja kwa kila ule msimu. Ikifika kipindi cha kuandaa shamba, zindiko. Kipindi cha kupanda shamba linazindikwa. Kipindi cha kupalilia shamba linazindikwa. Mazao yakianza kubeba pia shamba linazindikwa, maana ndio muda ule inafanyika uchawi wa kuiba mazao kutoka hapa kupeleka huko, na mazao yakiwa mengi pia vile vile. Na mwingine anamuona fulani, unamuona yule anapata sana, si mchezo yani. Yule ni mchawi sana bwana, yule ana chuma ulete. Chuma ulete mnajua eh? Chuma ulete mnajua? Wana wa Matui, chuma ulete mnajua? Hamjui eh? Sanaa ya kichawi inatumika na wachawi washirikina. Anafanya mtu uchawi ili umletee utajiri, anakuwa tajiri kwa njia za uchawi, anapata mafanikio ya kimaisha kwa njia ya uchawi. Ni sanaa inayotendwa na wengi katika Waislamu wa leo, wa mijini kadhalika vijijini. Zote hizi ndugu zangu ni shirki ambazo mwanadamu akitenda zinamtoa katika Uislamu. Allah ndiye mteremshaji wa mvua na ardhi hii ameiumba Allah tabaraka wa taala. Lima kwa kumtegemea Allah. Allah ni mlinzi, aweza kulindia shamba lako, na ulinzi wa Allah hauingiliwi na yeyote. Na muda mwingine tunafanya ushirikina na hautusaidii, bali yale mazingira ya kumuasi Allah tabaraka wa taala ndiyo yanayopelekea sisi tuweze kufanikiwa katika hayo. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi'a ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah anasema, na yeyote atakayekuwa na shaka na wasiwasi na mafunzo aliyokuja nayo Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, halimi ila kwa ushirikina, hajitibu ila kwa ushirikina, haendeshi maisha yake ila kwa ushirikina, akafuata njia isiyokuwa ya waumini masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto wake zao wakijifungua, wakizaa watoto, humkuti mtoto wa sahaba amevikwa lihirizi mwilini mwake. Mtoto wa sahaba anaombewa dua asubuhi na jioni kila siku. Ndiyo mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Uidhuka au uidhuki bikalimati llahi tammati min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ni mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambayo aliomba dua hii ikiwa ni zindiko kwa wajukuu zake wawili, akafundisha masahaba zake kuwaombea watoto wao. Nasi tunastahiki chukua mafunzo haya kuwaombea watoto wetu. Mtoto anahirizi mkononi, ukimuuliza nini, anakuambia bana, hii inamkinga na macho mabaya ya watu na mahasidi, inamkinga na wachawi na mfano wa namna hiyo. Shirki ndugu zangu, kutegemea asiyekuwa Allah, kutegemea kisicho Allah, kinampelekea anayetegemea anajivua, anauvua Uislamu wake mbele yake Allah tabaraka wa taala. Leo kuna wengine katika Waislamu wamehitari maisha ya kichawi. Mchana ni mwanadamu, usiku ni paka, usiku ni fisi, usiku ni kiumbe ambacho muda mwingine hakiwezi tembea. Anavaa nguo mchana tu, usiku anatembea uchi. Wako tunaishi nao, na muda mwingine unawakuta ndio watu marahimu, ni watu wapole sana, wakarimu sana katika jamii, kiasi kwamba kwa haraka ukiambiwa huyu ni mshirikina mkubwa, mchawi mkubwa, usiamini. Uchawi ndugu zangu Ni haramu Muislamu kushikamana nao, kwa sababu ukisoma utaratibu wa mtu kuingia katika uchawi unamvua mtu Uislamu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Na leo Uislamu umetamalaki. Yani nini? Uchawi umetamalaki, umeenea. Sijui Matui hii, lakini sehemu nyingi za wanaoishi Waislamu matendo ya kichawi yamekithiri sana. Watendaji wakubwa wa haya ni Waislamu, lakini tujue, tutambue na tuelewe, Uislamu unapiga vita uchawi, haukubaliani na uchawi, na wala Uislamu hauishi maisha mamoja na mchawi. Ndugu zangu, shirki ni tendo baya ambalo hakika linamtoa mtu katika Uislamu, limepigwa vita na Allah tabaraka wa taala, pia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huu ni usia wa kwanza katika mtiririko wa aya ya 151 mpaka 153 Suratul An'am. Allah subhanahu wa ta'ala anahusia waja wake juu ya umuhimu wa kuhakikisha wanajiweka mbali na ushirikina. Alla ta'budu illa iyyahu, waishi wanadamu katika dunia hii lakini wasimwabudu yeyote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunao muda bado ndani ya Matui, tuna muhadhara inshallah baada salati al-maghrib, lakini pia kesho asubuhi tuna muhadhara. Tutaendelea kuelezana nyasia ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, Allah akituafikisha mpaka ya 10 insha Allah. Mona mpaka zote tuweze kuzielewa, tuzishike, tuzifanyie kazi. Lakini usia tunaoondoka nao katika nyakati hizi, wakati tukienda ielekea salatul asri, Allah anatukataza katika dunia hii tusimshirikishe yeye na chochote. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.
Kwa mapenzi makubwa kabisa ya shekhe wao.
الحمد لله رب العالمين. يا رب كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا، دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله، هو أول هو آخر هو ظاهر هو باطن ليس العيون تراه. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ndugu zangu Waislamu wa Matui, leo mimi nina furaha isiyokuwa na kifani. Kwa nini basi nisifurahi wakati maelfu mliopo mbele yangu tumekusanyika katika uwanja huu kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah na maneno ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anwani ya mada ambayo ninakusudia kuwafikishia, kichwa cha habari kinasema taatullahi wa rasulihi. Tunaweza tukasema Kiswahili kumtii Allah na mtume wake. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo tumeagizwa sisi Waislamu ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi kabisa anasema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, wangu wote utaingia peponi isipokuwa atakayekataa. Masahaba walistaajabu, masahaba walishtuka, wakasema, waman yaba ya Rasulallah, na ni nani basi atakayekataa pepo ya Allah ewe Mtume? Mtume sallallahu alayhi wasallama akawageukia akawaambia, man ata'ani dakhala aljanna, atakaye nitii mimi Mtume Muhammad, huyo ndiye atakayeingia peponi. Waman asani faqad aba, na atakayeniasi mimi Mtume Muhammad, huyo ndiye aliyekataa pepo ya Allah. Kuna haja ndugu zangu wa Matui, ndugu zangu wa Kiteto, ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, kuna haja sasa tuache kumkera Allah, tuache kumuasi Allah na tuache kumuasi mtume wake Muhammad. Wanaomtii Allah na mtume ndiye watakaofuzu siku ya mwisho. Sikiliza Allah anavyosema katika suratu Al-Ahzab, sura ya 33 ukurasa wa mwisho, anasema hivi: waman yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Waman yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Na atakayemtii Allah na mtume wake, huyo ndiye atakayefaulu kufaulu kuliko kuwa kukubwa kabisa. Huyo ndiye atakayefuzu kufuzu kuliko kukubwa kabisa. Ili upate usalama hapa duniani, Na ili upate usalama huko akhera ni lazima umtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad. Wa idha nadharta ila alquran alkarim tara anna ta'ata ar-rasuli maqruna bi ta'ati Allah jalla fi ulah, au tara anna ta'ata Allah maqrunatun bi ta'ati rasulillah. Ukichunguza Qur'ani nzima utakuta taa ya kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kuwa pamoja na taa yake yeye mwenyewe. Katika suratu Muhammad Allah anasema tena, anatusemesha Waislamu waumini, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio amini. Wangapi wameamini? Walioamini mkono juu. Kweli? Au wengine bendera? Wangapi wameamini? Sasa nyinyi mlioamini, sikilizeni ujumbe wa Mola wenu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ati'u Allah wa ati'u rasula, mtiini Allah na mumtii mtume wake Muhammad. Wala tubtilu a'malakum, na wala msiwe tayari kubatilisha, kuharibu matendo yenu yaliyo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema tena katika suratu Ali Imran, man yuti'i rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii Mtume Muhammad huyo bila ya shaka amekwisha mtii Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ziko chungu nzima ndugu zangu. Kulikuwa na mtumwa zama za mtume wetu Muhammad. Waislamu wa Matui, tunaposikia anatajwa Mtume Muhammad tumswalie jamani. Na haya ndiyo mafundisho sahihi ya Uislamu. Mtume alisema katika hadithi iliyo sahihi, albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye mie Muhammad natajwa mbele yake alafu yeye ananyamaza haniswalii. Katika hadithi nyingine, alipopanda juu ya mimbari yake ya Ijumaa, alipoweka mguu wake katika ngazi ya kwanza akasema amin. Akaweka mguu wa pili katika ngazi ya pili ya mimbari yake akasema amin. Akauweka mguu wake wa tatu katika ngazi yake ya tatu akasema amin. Kisha akatoa khutba. Masahaba wakashangaa sana, hajawahi mtume kufanya kitu kama hicho. Baada ya kumaliza khutba yake, walimfuata wakamwambia, si kawaida yako, si kawaida yako unapopanda mimbarini, ngazi ya kwanza unasema amin, ngazi ya pili unasema amin, ngazi ya tatu unasema amin. Si kawaida yako. Kwa nini leo umefanya hivyo? Akasema naam, atani Jibril, wakati napanda mimbarini sasa niko tayari kuwahutubia, kuwatolea khutba, Jibril akanijia pale pale mimbarini, akaomba dua tatu mbaya, kawaombea watu watatu dua tatu mbaya.
Alafu akaniagiza mimi niitike amin. Sikiliza mtu wa kwanza ambaye Jibril alimwombea dua baya, kisha akamwamuru mtume aitike amin. Akamwambia raghima anfu mri'in, aangamie, apate khasara, aharibikiwe. Dua hiyo mtu yoyote ambaye man adraka walidayhi au ahadahuma walam yadkhul aljanna, na kuna riwaya walam yudkhilahu aljanna. Ni nani wa kwanza ambaye aharibikiwe, asifanikiwe, apate khasara? Ni mtu yoyote ambaye amepata bahati ya kuwakuta wazazi wake wote wawili au mmoja wao, kisha kashindwa kuwatendea wema, kisha kashindwa kuwafanyia ihsani, kisha kashindwa kuwatunza, kisha kashindwa kuwatii, kuwatumia ili aweze kwenda peponi, huyo ni wa kuharibikiwa. Sema amin ewe Muhammad. Mtume anasema amin. Kwa hivyo message hii iende kwa kila ambaye anawajeuria wazazi wake, hawaheshimu wazazi wake, hawasikilizi wazazi wake, wanachomwambia hasikilizi, anawapuuza, anawatelekeza. Mzazi anatakiwa abebwe, awekwe juu ya kichwa chako. Yoyote ambaye hamtunzi, hamheshimu, hamtendei wema mzazi wake, huyo Jibril kamwombea dua baya, aharibikiwe, apate hasara, asifanikiwe. Kisha Mtume Muhammad ndiye aliyeitikia dua hiyo kwa kusema amin. Ama mtu wa pili, Jibril akaendelea akasema, raghima anfu mri'in, aangamie tena, apate hasara tena, aharibikiwe tena. Mtu wa pili, mtu ambaye man adraka ramadana walam yughfar lahu, yule ambaye amejaliwa umri akaukuta mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha akashindwa kuutumia vizuri, akashindwa kujipinda vizuri katika ibada, anaacha kusimama visimamo vyake, anaacha kufunga mchana wake. Mwezi ni mtukufu, kashindwa kuutumia ili Allah amsameh makosa yake, huyo naye aharibikiwe. Sema amin, na Mtume akasema amin. Ama mtu wa tatu, Jibril akasema raghima anfu mri'in, aangamie, apate hasara, aharibikiwe mtu yoyote ambaye man dhukirta indahu walam yusalli alaika, yule ambaye weye Muhammad unatajwa mbele yake kisha hakuswali. Kwa hiyo nimetoka kidogo nje ya mada kutaka kuwakumbusha wana wa Matui kwamba kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni faradhi, ni lazima na ni ibada kubwa kabisa, na ukimsikia katajwa basi useme sallallahu alayhi wasallam. Mtume jamani, usimfananishe na Beckham. Hata wewe Beckham akitajwa watu wanashangilia. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amemchukua mtumwa mmoja zama za Mtume Muhammad. Huyu bwana alipotea sala alasiri msikitini. Alikuwa ni mtumwa ambaye alikuwa anamilikiwa na sahaba mmoja. Sahaba alikuwa ni mcha Mungu. Alimuomba mtumwa, anaomba ombi kwa bosi wake, niko tayari kukutumikia, kukuhudumia, lakini ninaomba uniruhusu sala zote tano, adhana ikisomwa tu niruhusu niende nikaswali katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, tena nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa yule sahaba ni mcha Mungu, akamruhusu hilo. Kwa hivyo vipindi vyote vitano walikuwa kiswali nyuma ya imamu wa maimamu, imamu wa manabii na mitume, Mtume Muhammad.
Sala ya alasiri akakosekana mtumwa yule. Mtume alipomaliza kuswali sala ya alasiri akawageukia waumini, akamkosa yule mtumwa, akasema fulani leo yuko wapi? Mbona hajasali sala ya alasiri? Akajibiwa, anaumwa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutaka kulaza damu kama walivyojisemea Waswahili. Akachukua masahaba wawili akawaambia twendeni mpaka nyumbani kwake tukamzuru. Hakuwa na dharau Mtume, alikuwa simple sana, anawatembelea mpaka watumwa. Kufika nyumbani kwa yule bwana au pale ambapo ndipo anapomilikiwa, kamkuta anachemka homa. Masahaba wakadhani ni homa, lakini Mtume amekwisha jua kuwa huyu yupo katika sakaratul maut, anakata roho. Mtume alichofanya ni alimbeba na akamlaza juu ya mapaja yake mawili kumfariji. Sahaba yule alianza kuangusha kilio. Mtume anasema mbona unalia? Anasema ya Rasulullah, duniani nimekufaidi, sala zote na swali nyuma yako, na kuona wakati wowote nikitamani kukuona, nahisi mimi leo ninaondoka duniani, huko akhera nitakuona, maana we mtu mkubwa, utawekwa katika pepo ya daraja ya kwanza, Alfirdaus Al-A'la. Mie mtumwa nitakuonea wapi siku hiyo? Ndipo ikateremka aya ya Qur'ani, waman yuti llaha warrasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Atakayemtii Allah na mtume wake Muhammad. Yani Allah ameteremsha bishara papo kwa papo, aya nzima ya kumfariji yule mtumwa ambaye anatamani hata huko aendako akhera aweze kumwona mtume na aishi naye pepo moja. Kumwona mtume ni kazi, ndugu zangu. Wewe ukitaka kupata kipimo kizuri kwamba akhera utamuona, utaingia pepo moja na yeye, hapa duniani kuna kipimo kidogo. Je, umewahi kumuota? Maana katika hadithi ya Bukhari Mtume anasema man raani fil manam faqad raani haqqan, atakayeniona usingizini, bimaana atakayeniota huyo ameniona mimi kweli. Kwa nini? Fa inna shaitana la yatamathalu bi, kwani shetani hana uwezo wa kuvaa sura yangu kisha akamwendea mtu usingizini. Sisi tunaota ndoto za ajabu ajabu tu. Uongo jamani? Unajua mpaka umwote mtu manake utakuwa amekujaa moyoni, mapenzi yamekithiri kiasi ambacho mpaka unamuota, si ndivyo jamani? Ukikiota kitu, si ndio? Ukikipenda sana kitu, si ndipo usiku unaweza ukakiota? Sawa si sawa? Mimi niwaulize vijana mabarobaro, masharobaro, huku kwenu mnawaita machalii, niwaulize wangapi ambao wanawaota magirlfriend zao? Siku moja Dar es Salaam, ilikuwa sehemu atembea kwa miguu naelekea msikitini, kuna kijana akawa anaongea na simu, wenyewe na lugha zao, mpenzi wake, lakini kiuhalisia ni mchafu mwenzake.
Msitake kuyafunika funika, amna mpenzi, ni mchafu mwenzake. Yani manake ni fisadi mwenzake, muovu mwenzake, mzinzi mwenzake. Haya ndio maneno, sio mnafunika funika. Anamwambia jana nimekuota, usingizi sipati kwa ajili yako, hata nikinywa maji na kuona kwenye kikombe cha maji. Kupagawa huko, sawa. Sasa kama wampenda mtume kweli, mbona naye hujawahi kumuota? Sasa Allah anamfariji sahaba yule, anasema waman yutii llaha warasula, yani anaitaka kukaa pepo moja na wakubwa wakiongozwa na bwana wa viumbe wote Mtume Muhammad. Ni lazima umtii Allah kikweli kweli na umtii mtume wake Muhammad kimtume wake. Anayeiba hajamtii Allah na mtume wake, bali amemuasi Allah na mtume wake. Anayedhulumu hakumtii Allah na mtume wake, bali kamuasi Allah na mtume wake. Anayeua hajamtii Allah na mtume wake, bali kamuasi Allah na mtume wake. Haya matendo tunayoyatenda mitaani ya kusengenya, ya kutukana, ya kudhania dhana mbaya, ya kutosimamisha ibada, ya kutosimamisha tauhidi, ya kumshirikisha Allah, ya kutompenda Muislamu mwenzio, ya kulewa pombe, ya kuzini, ya kupora, ya kunyang'anya, ya kuiba, yote haya yaliyokatazwa na Allah na mtume wake, ukiyatenda manake wewe umemuasi Allah na mtume wake. Hivyo basi kwenda kukaa pepo moja na Mtume Muhammad ni kazi sana. Ni lazima ufanye haraka utubu juu ya makosa yako yote hayo, na uanze ukurasa mpya na uachane na maovu yote uliyokuwa ukiyafanya. Waman yutii llaha warasula, na mwenye kumtii Allah na mtume wake Muhammad, faulaika, hao maa alladhina an'ama Allahu, siku hiyo ya Kiyama watakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha. Sikiliza kina nani atakaa nao pepo moja. Minan nabiyina, atakaa na manabii. Wasiddiqina, atakaa na masiddiq. Washuhadai, atakana mashahidi mbalimbali. Wasalihina, atakana wema mbalimbali. Kisha Allah akasema wahasuna ulaika rafiqa, na hao ndio marafiki walio bora, hao ndio marafiki walio wazuri, hao ndio yani majirani walio wema ambao wanastahiki watu kukaa nao. Kwa hivyo ndugu zangu, mada hii ya kumtii Allah na mtume wake ni mada pana sana, na pana haja hasa Waislamu sasa tuamke, tuache kumuasi Allah na mtume wake Muhammad. Tufahamu ya kuwa taatullahi wa rasulihi hiya sababun litawsi'ati al-arzaq. Kumtii Allah na mtume wake ndio sababu ya Allah kukupa riziki kwa wasaa, kukupa riziki kwa mapana na marefu. Ndio sababu ya Allah kukuponya magonjwa yako. Ndio sababu Allah kukurahisishia mambo yako.